Bana, ni aje, ni vipi? Mimi naitwa Yusufu the Brave International Golden Presenter IGP. Nipo kwenye mic right now na nipo na Kayumba kwenye ile exclusive interview, tunapiga naye story pia kuhusiana na muziki wake pamoja na kazi zake ambazo amekwisha kuzitoa.
Mimi nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi.
Mazoea ilikuwa ni miongoni mwa kazi bora sana ambazo zilitoka mwaka 2019, na ukitaja ile list ya ngoma ambazo zilifanya poa sana kwa mwaka 2019, basi ngoma ya Kayumba Mazoea huwezi acha kuitaja. Ilikuwa vipi na idea yake ilikuwaje mpaka ikakamilika Mazoea?
Kwanza napenda kutengeneza kitu ambacho kitachopendwa na wananchi. Unajua, kwanza nilivyotoa Mazoea nikaona okay, kumbe muziki huu wananchi wanaupenda. Kwa hiyo ndio maana nafanya muziki huu kwa sababu nawafanyia wananchi. Kwa hiyo napenda kufanya kitu ambacho wanapenda mashabiki zangu.
Tuizungumzie hii ngoma ya Mazoea sasa. Ni kwamba kuna true story ambayo inamhusu Kayumba kwenye hii ngoma.
Mazoea kiukweli nilikuwa na mpenzi kweli ambaye nilikuwa nampenda, lakini alikuwa anapenda sana mazoea na wanaume. Yaani alikuwa maisha yake ndio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inanitia ugumu sana sana kuvumilia vitu kama hivyo. Ya ndio maana nilipata idea ya kuandika kitu kama hivyo.
Oh yeah, sasa tueleze hii ngoma ilichukua muda gani mpaka kukamilika?
Kiukweli ile Mazoea ilikaa kidogo studio. Ilikaa kama miaka miwili haijatoka. Ya, kwa mpaka imekuja kukamilika tulivyotoa.
Tunakumbuka mwaka 2019 kwenye ile tamasha la Alikiba linaitwa Funga Mwaka na King Kiba. Ni miongoni mwa matamasha ambayo yanafanyika poa sana kwa kila mwaka, na Alikiba huwa anajoin na wasanii tofauti tofauti kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na moja kati ya talent ambayo Alikiba aliisifia kinoma kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Kayumba, na akataja moja kati ya ngoma ambayo anaikubali sana ambayo ni Mazoea. Sasa kwa mara ya kwanza Alikiba anakuambia kwamba ukajoin naye kwenye tamasha lake la Funga Mwaka na Alikiba, ulijisikiaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wakubwa wamekuwa mashabiki wakubwa sana wa muziki wangu. Kwa Alikiba ni mshabiki mzuri sana wa muziki wangu, nafikiri hata yeye mwenyewe aliandika hivyo kwenye Instagram yake. Kwa yeye ndo aliniambia, mdogo wangu, nahitaji uje tufanye show pamoja sababu napenda muziki wako, napenda kukusupport, nataka nikusupport watu ambao hawajui kitu ambacho kipo katika ndani yako wakijue. Ya, kwa nashukuru Mwenyezi Mungu, show ile imeniaminisha kiukweli kwa watu wengi, mashabiki nimepata, nimeongeza fan page tofauti hivyo. Yeah.
Sasa kwa sababu tushaona ukaribu na Alikiba na tumeona umeperform naye kwenye jukwaa moja Funga Mwaka na King Kiba mwaka 2019, nadhani process za kufanya kazi na Alikiba zinakuwa zipo kwenye mstari. Labda tueleze umefikia hatua ipi kufanya collab na Alikiba?
Process za kufanya Alikiba zipo, msanii mkubwa ule kaka. Ukipata nafasi ya kuwa tu karibu naye ni jambo kwanza, ni jambo kubwa. Kwa kuna kazi nyingi sana nitafanya naye sana. Nafikiri Mungu akijalia, ikifika muda na wakati nitafanya kazi na Alikiba na nitaachia.
Kayumba amewahi kuhusishwa bwana na mahusiano ya kimapenzi na diva kutokea kwenye Bongo Movie anafahamika kama Irene Uwoya. Tunafahamu Irene Uwoya alikuwa kwenye ndoa kabisa na Dogo Janja. Ilikuwaje sasa Kayumba na Irene Uwoya? Anatueleza zaidi, kuna mahusiano yoyote mpaka hivi sasa?
Mimi sina cha kuzungumza hapo kwa sababu hakuna kauli ambayo imetoka kwake ambayo inazungumza kitu kama hiko, na mimi sija kuongea kitu yoyote kwamba ipo hivyo. By the way, hizo ni story, tuache ziendelee hivyo, kama huwezi kumbadilisha mtu mawazo yake, unajua. Ya, kwa hiyo unamwacha mtu anachofikiria, aendelee kufikiria hivyo hivyo.
Baada ya kutoka kwenye ngoma ambayo inafahamika kama Mazoea, alikuja kuachia hit song nyingine inafahamika kama Wasiwasi chini ya producer mkali kabisa anaitwa Mafia. Sasa Wasiwasi pia ni miongoni mwa idea bora kabisa, na hii ni miongoni mwa ngoma ambazo Roma Mkatoliki anazikubali kinoma noma. Sasa idea ya Wasiwasi ilikuwa vipi? Na maana kwenye mahusiano yako ya kimapenzi una wasiwasi na mpenzi wako?
Unajua kuna idea fulani sasa hivi zinasaulika sana, kuna watu wanasaulika katika mapenzi na sasa hivi dunia ilivyokuwa, kuna watu wengine unajue hawapendi masuala ya maklabu. Sio kwamba wote watu wa mjini wanapenda masuala ya maklabu, no. Kuna wengine hawapendi vitu kama hivyo, wengine wanakuwa wamelelewa katika mazingira fulani ya kidini sana. Kwa hiyo nimezungumzia kwamba hiyo nimeuvaa mimi udini, kwamba kuna mwanamke ananipenda lakini na mimi nampenda, lakini naogopa kumpokea kwa sababu najua labda atakuja kuniumiza kutokana na issue zake za mara ipo hapa, mara ipo hapa, mara ipo hapa, hivyo ya.
Tunafahamu kwamba Kayumba alipita juu ya platform ya kusaka vipaji Tanzania inafahamika kama Bongo Star Search. Bongo Star Search mwaka huu hapa imekuwa na vitimbwi vingi sana, na inadaiwa kwamba mshindi hajapewa pesa zake mpaka hivi sasa. Tuachane na hiyo story, lakini kwamba kuna changamoto kubwa sana Kayumba alikutana nayo kwenye harakati zake za muziki. Ni changamoto gani hiyo? Kayumba anatueleza zaidi.
Nilikuwa naenda katika audition ya BSS. Hasa tulivyoenda kwenye audition ya BSS, wakati tunarudi, kwanza sikufanikiwa kufanya Audition. Tunarudi tukapita njia ambayo ilikuwa imefungwa na maskari. Kumbe ile njia imefungwa inatengenezwa nini kituo. Sisi tukaona hizi kamba hizi tukafuka. Baba tulipigwa kwata. Sisahau huyo kaka, tulipigwa uwanja mzima, tulienda tukarudi, tulienda tukarudi. Sahau.
E bwana, kila mkali na mkali wake. Kayumba anatueleza msanii gani wa R&B anamkubali kutokea Bongo Tanzania.
Jux ana mziki wake kabisa na yani hajawahi kutoa ngoma mbaya kiukweli. Tangia nianze kumjua Jux hajawahi kutoa ngoma mbaya. Yani hajawahi kutoa ngoma mbaya. Kwa ana mziki wake na ana stay katika kitu chake.
Ukiachana na platform ya kusaka vipaji Tanzania BSS, Kayumba pia alikuwa chini ya Mkubwa na Wanawe ya Mkubwa Fella, tunafahamu hivyo, na baadaye akajoin kwenye mashindano ya kusaka vipaji Tanzania anafahamika kama Bongo Star Search. Sasa hapa Kayumba anatueleza ilikuwaje mpaka akajiengua chini ya Mkubwa na Wanawe ya Mkubwa Fella.
Kuna vitu vingi sana lakini sitaki kuvizungumzia. Lakini vitu vingi lakini sitaki kuvizungumzia. Yeah, sitaki kuzungumzia huko.
Kipindi ambacho Dogo Janja yupo na mahusiano ya kimapenzi na Divo kutoka kwenye Bongo Movie anafahamika kama Irene Uwoya. Baadaye tukaona Kayumba pia anahusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Irene Uwoya. Sasa ushikaji wa Kayumba pamoja na Dogo Janja uko vipi?
Fresh, tunaongea vizuri na namtumia nyimbo, sometimes aniposti. Hatuna, mimi sina uadui na Dogo Janja.
Na cha msingi sana ambacho natakiwa kufanya sasa hivi ni ku turn on notification, uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunazipandisha na exclusive zote ambazo tutakuwa tunazipandisha immediately pale ambapo tutakuwa nazipata.